Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Ese wabuze umukunzi wo kurushinga, wabuze urubyaro cyangwa akazi? Aho ntiwaba wikekaho inyatsi ku buryo ifaranga ryose ukozeho riguca mu myanya y'intoki mu buryo budasobanutse, cyangwa wazahajwe na bene ngango benda kukumaraho utwawe twose? Ibi byose muganga gakondo abifitiye ibisubizo kandi mu buryo burambye. Ubyumve neza ko muganga gakondo azobereye cyane mu gukemura amakimbirane mu miryango, kandi akavura indwara zose z'amarozi n'iziyashamikiyeho zose.
Ndashimira umuvuzi gakondo yaramfashije cyane. Najyaga ntwita inda kubera kunzinga zikavamo rimwe ninazibone, ariko nshimira Imana ko umuvuzi gakondo yakomeje kunkurikirana, ubu mfite umwana mukuru. Icyo nabashishikariza ni ukumugana namwe akabafasha.
Iki ni cyo gihe cyiza cyo kumugana niba ufite uwakwambuye wanze kukwishyura burundu, cyangwa ukeka ko uwo mwashakanye aguca inyuma.
Ndashimira uyu muganga gakondo ko yaramfashije cyane. Nari mfite ibintu binjagata mu mutwe, umugabo wanjye aransiga ajya mu bandi bagore aragenda, ariko nahuriye n'uyu muganga gakondo yaraje rwose angarurira umugabo, aramvura ndakira, urugo rwanjye rwasubiye ku murongo. Ubu ndi umuhamya wo guhamya ko uyu muganga avura rwose.
Nawe wizahazwa n'ikibazo kandi hari igisubizo. Icyiza cye ni uko imiti ye ayigusangisha aho waba uri hose mu isi yose, kuko akorana na DHL. Muhamagare cyangwa umwandikire kuri nimero uri kubona muri screen yawe.
Hauelewe? Kwenu ni wapi? Aha. Papa, kwenu wapi?
Kajanga Matanda.
Umepatikana hapa namna gani?
Mimi nilipotea, masasi zilikuwa za mingi, ngapotea.
Mazingira sende. Salama.
Sasa ngasema kama umule nimba ari
Nenda kukugeraho.
abasirikare ari bariya n'abariya bose ni abacu, jewe turi mu gihugu cyacu ntaho mpombye.
Aroja.
Nza gutyo ndamanuka, ngeze hariya ku kigo rero nsanga nta n'imwe.
Udindie gakyangu gereho.
Urusaku rw'amasasu rwabaye rwinshi, ndamanuka njya kwikamufura, ndavuga ati none ko ndi kubona bagenzi banjye bagiye, reka ninjye hariya, ninsanga ari bariya bose ni abacu, ari bariya bose ni harimo Abahutu bene wacu, ntaho mpombye.
Maana tumegeuka wenu. Mmekamata silaha ya kutugombanisha, mnagombana na nchi yenu, mtu sana badanganya, mtu anatoka Rwanda na kwa kudanganya kwenu, unakamata silaha ya kuua mwenzako. Ha?
Ni gutyo uko byabaye,
Ha? Hii silaha tumeikamata namna gani na mtu hapa?
abo nibo bari bayisigaranye.
Aha. Hao ndio walikuwa wamebakia na yo.
Twagiye haruguru, twagiye haruguru mu musozi hejuru.
Aha. Maana moto mingi ndio inaacha mnatupa silaha. Papa, mbona hamseme ni nini?
Uko byabaye, urusaku rw'amasasu rwatandukanye.
Ah, niko byabaye gada. Na Swahili hauyue.
Yumva kumwe. Keya ntawe nyizi, ni kidogo kidogo.
Kiswahili yako? Okay, sawa sawa, merci.
Tuongee lugha gani? Kiswahili. Lugha zote hapa zipo na watu wote hapa mnaishi vizuri tena kwa salama. Nakuwa najivunia wakati niko materitwari ya ubaguzi zenye mnajua huko, nasema kwetu Kalehe hakuna ubaguzi, si ndio kweli? Hapa ni fasi tunaishi kwa amani. Kalungu Kalehe hatujue ile mtindo ya kuona kumapua, si ndio hivyo? Makati fasi ingine wanaangalia wapi? Wanaangalia wapi? Mapua, si ndio hivyo? Na wakimaliza angalia mapua wanafanya nini? Wanaua, si ndio hivyo? Wakimaliza ua wanafanya nini? Wanachinja, wanachoma, wanakula nyama ya mtu, si ndio hivyo? Sio mambo mumeyaona? Mumeona wapi? Sake, asante sana. Sake na Mugambiro na Mugunga, nyinyi ni watu wa ukweli.
Na ile uchafu yote ya ubaguzi ndio inaacha tunashika hizi silaha. Mnanielewa? Ndizo zinaacha tunashika hizi silaha. Tunaelewana? Mimi ni mtoto wenu hapa. Kuna wananijua hapa? Mweke mikono juu. Mwe wote. Mimi ni mtoto wenu, si ndio hivyo? Tunaelewana? Mimi ni mtoto wenu Wakale hapa, mko wa dada zangu, mko na wadogo zangu. Wadada zangu na wadogo zangu, leo mtanifata kwa jeshi. Mko tayari kunifata? Asante. Ili kesho Wambala sikuye kuturamplace hapa njo wafanye nini? Baturamplace, si ndio hivyo? Ili na nyinyi wazazi wenu wakuwe wanajipiga kukifua eti nina watoto ndani ya jeshi, si ndio hivyo? Mzazi kama na jeshi si ana raha? Si ana raha? Na micho ya hiyo raha, niko wa mzazi ni mzee, lakini niko natembea naye mu mobilisation. Mzazi yangu ananifanana, mwisha muona. Muone kule mwananifanana, mtamwambia. Iko wapi? Anaweza simama, ndio mzazi wangu. Si ananifanana? Ingalao ni mzee, lakini naye alisema hatabaki nyuma kwa kazi ya revolution ya kukomboa nchi, si ndio hivyo? Mzee kwa jina wanajua, mzee Nyanda wanajua sana, ndio baba yangu mzazi. Naweza penda naye abambie kaneno kamoja.
Jambo watu wa Karungu, mkuwe nguvu. Mimi nina raha, niko na raha mingi sana, mfite ibyishimo cyane byinshi. Mtoto wangu wa kwanza huyu ni Koroneli Nsabimana. Eske ile raha na nyinyi hamuipendi? Hakuna kitu kinaweza nikusako isipokuwa Mungu wa mbinguni tu. Hamone kama niko nakula sosoma, niko na kunywa kinywa mimi napenda. Mlishaona? Hamuwezi penda na nyie mkuwe na bakoroneli. Mimi nina raha mingi sana, isipokuwa kifo ya kutoka mbinguni hakuna kingine. Hapana ni protege. Asante mtoto wangu.
Asante. Lakini ile nao ni mibaraka na niongezea, si ndio hivyo? Halafu Kalungu muko na historia, kwa sababu vile amesema team leader mbele na administrateur amesema mbele tushike Goma, tulianza kamata Minova na hapa Kalungu. Munajua jeshi ambayo ilikuwa hapa, munajua Waburundi ambao walikuwa hapa, munajua hii milima yote ilikuwa inajaa, munajua. Na sisi tulishuka mwa hii milima. Niko katika vikundi vikosi ambao tulishuka mwa hii milima, tunaelewana? Na Senker Minova tulikuwa tumeshika na wengine hapa. Nilikuja mwa hii nyumba tulikuta vifaa inajaa, mnakumbuka? Vifaa vyote tulishika hapa, hakuna kitu walibeba. Mnakumbuka? Makamio yetu ilikuwa yapakia vifaa hapa tele. Kuna nyumba ingine moja hapa na ilikuwa inajaa vifaa, na Minova hivyo hivyo vifaa vilikuwa vinajaa. Ni kusema kwamba adui tumemnyang'anya vifaa tele, na hiyo vifaa itatusaidia kumpiga adui hadi Kinshasa. Mnanielewa? Hakuna risasi tutanunua yenye tumetosha kwa adui iko mingi sana. Mnanielewa? Halafu kwa sababu tumefunzwa jeshi vizuri, tulipigana tuhakikishe kwamba hakuna raia anaumia ama kukufa. Kuna raia alikufa hapa na risasi yetu? Kuko mwaliumia? Mwe mulisikiaga tu asubuhi ni mingurumo ya risasi, si ndio hivyo? Halafu mkakuta wale wajinga tumefanya nini? Tumewaondosha, si ndio hivyo? Mumebakiwa, dada zangu, mama zangu, mmepata hasara, si ndio hivyo? Habari ya Wasatade mnaikumbuka? Habari ya wazalendo mnaikumbuka? Mabariere hapa nyinyi ndio mnaweza kueleza. Tunaelewana? Kuna nafasi kule Kalehe Msichana na Saturday anamubeba, baba kenda mufata, Saturday anamuua, walikufa hata wa baba na kuwa ba mkwe. Chama imewaletea amani ambayo mlikuwa mjaona. Kuna masasi mnasikiaga hapa? Kuna masasi? Ni amani, si ndio hivyo? Mnaweza penda tena FARDC irudie hapa? Mnaweza penda FARDC ku? Alafu wazalendo. Wazalendo hapana. Aha. Mnaweza teknike, mnaweza penda Nyatura arudie hapa? Juu ya nini? Nyatura juu ya nini? Bamwizi, bauaji, baviole. Aha. Alafu mnapenda hii jeshi ya M23 iendelee kudumu, iende mbali, iendelee, iishi milele. Asanti kwa kutubariki. Halafu naweza penda mshukuru magavana wetu ambao wamesema wakuye wawaone, na kuwaona yao wote wawili itakuwa raha. Tunaelewana? Magavana wetu waliponiuliza sasa, Kano, wakati kwenu watatu nini unaona wataomba, wanahitaji nini? Nikaambia waheshimiwa, muwatengenezee kuwa France tu. Tunaelewana? Mkiwatengenezea kuwa France batababeba kumugongo, ili Goma na Bukavu tuemeleane, tutembeleane. Shida ni wapi? Shida ni wapi? Makelele na kuwa France, si ndio hivyo? Ni fasi mbili tu peke yake, Makelele na hii chama ina nguvu. Tunaelewana? Leo muwabebeshile muzigo, na ninajua wanasema na wanatenda. Halafu Kalehe oye, Kalungu oye, mambo ya usalama mtuachie, tutaupatia usalama ambayo iko kama maziwa na asali, si ndio hivyo? Kalungu kuko mwana beba mizigo ya soda tena, si hayo mambo yameisha? Lakini FARDC babiana hapa kwesha teseka, Nyaturayo tusiseme, tunaelewana? Ukishindwa muzigo anafaa nini? Unachoka ndio nikupumuzishe, anakuua. Tunaelewana? Waliwaua hata na neve yangu walimuua. Amubebesha mizigo, munyamukube anachoka, acha tukupumuzishe, akawazia ni blagi ya kupumuzika, bana muua. Tunaelewana? Ni kusema kwamba nataka hii amani ambayo tutawapa na tutaendelea kuwapa, na nyinyi muhusike. Sina nyinyi mnapaswa husika, mtahusika. Msikwe mnalialia sasa, mbone basoda ni ba Masisi, basoda ni Masisi, wamejitoa kwa jeshi. Tunaelewana? Mnaweza cheza na ingine materitoire me Masisi kijeshi, hata mkwe na madrone na masuka ya mwezi faa mablage Masisi. Mnanielewa? Kwani Masisi imejitoa kwa jeshi na ina nguvu. Na leo tunaanza pokea, niko nafikiria wa vijana wa Masisi kwa wataanza jenga manyumba ya manjanja tena. Example ni fasi wanaita Bwiza, wa vijana wameenda jeshini sana na mshahara inaanza kuja kwao, watajenga. Tunaelewana? Hili jeshi mnaona hatupokee mafra Kongole, tunapokea ni dolari. Mwishaanza ziona.
Kalungu jambo. Lakini napendaka storia moya kuhusu Colonel Nsabimana, inaniinspiraka sana, atashangaa hata nikiisema saizi. Wakati wamemfunga huko Uvira, wamemfunga na vingine majeshi, wakuu wa jeshi, General Byamungu, walikuwa na Colonel Biyoyo, walikuwa wengi, walikuwa wamewafunga na yeye Colonel Nsabimana. Wakati wamesema Wawatoe hizo raka zao. Kunakuwa vijana kidogo kidogo wa jeshi walikuwa pale, wakakuja kuwatoa na nguvu, wawatoe hizo raka wakati wanawafunga. Lakini yeye alikuwa pale wakati uko na mubrutalize kumuondoa hiyo kitu, akaambia kijana, toa polepole, sababu mimi wakati ndarudi ndakuja kukuongoza. Nikizani anajua hiyo historia, inapita miaka sijui 20 sasa, sijui kama ni kenza. Na leo hii amerudi, sababu alikuwa na nguvu za Mungu, sababu hakukuwa mkosa, alikuwa anagombania umoja. Alikuwa anasema ndugu zangu hawezi kubagua kwa jeshi. Wakamfunga miaka 7. Na wakati alitoka, mke wake akamwambia rudi tena kwa hiyo vitu umekuwa umeendelea. Leo hii ni kiongozi mkubwa, ni koloneli mkubwa, komanda brigade. Mumpigie koloneli.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?